Uzuri ni kwamba cheo hicho kwenye crew yetu hakipo. Kwa hiyo yoyote ambaye anawekewa mic, kwa sababu tayari hizi tumeshazizoea na hawa wote ni washikaji zetu hawa mic hawa. Kwa hiyo yoyote anaweza kuzungumza tu.
Oh, yeah.
Ila cheo hicho kikipatikana tutamtafuta mtu kutoka nje, sio ndani.
Kabisa. Jukwani Samia Kings imefanya show kubwa na ni show ya mchana kabisa.
Yeah.
Tumezoea mnasubiriaga jioni jioni. Hebu tuambie Samia Serengeti Festival, kwa ninyi kama Samia Kings mmekuwa na shauku kubwa kiasi gani kushiriki jukwani kama wasanii?
Cha kwanza ni namna maudhui ambaye hayupo Tanzania angefurahi, angependa kupanda kwenye hilo jukwaa. So mimi pamoja na wenzangu Samia Kings tumepata bahati ya kupanda kwenye hilo jukwaa. Tunasema asante Wizara ya Sanaa, asante serikali ya awamu ya sita inazidi kutuheshimisha namna ambavyo tunafanya sasa hivi kazi zetu, yani tunafanya kwenye mazingira rafiki, mazingira mazuri, matamu, namna ambavyo jukwaa lenyewe lilivyo.
Oh, yeah. Tumeona jukwani sasa hivi watu washaanza kuelewa Samia Kings ni akina nani. Ingawa combination ya mwanzoni iko na hapo watu changamoto. Mafanikio hayo kwa upande wenu mnajisikiaje kuona mlichokitengeneza sasa kinaanza kueleweka kwenye jamii?
Nafikiri kila mtu huwa anafurahia, anapenda pale anapobuni kitu chake na kikafanikiwa. Hata sisi wenyewe tukiwa studio kama tunatengeneza wimbo then umekuwa hits, nafikiri huwa tunafurahia kufanikiwa. So tumebuni Samia Kings, tunaona the way watu wanavyotupokea, watu wanavyopenda hii connection yenyewe ilivyo, muunganiko wetu, tumefurahi, yani tumependa hivyo, na tunawahakikishia kwamba hatutawaangusha, kwa sababu tu hata watu wenyewe ambao wanasomeka kwenye hiyo Samia Kings ni watu wenye experience ya hali ya juu, wana zaidi ya miaka 20 kwenye game. Sasa sijajua kitu gani kitatokea kitafanya sisi tushindwe kufanya yale mazuri ambayo tumeplan kuyafanya kwenye hii game kwa kipindi hiki. Kama neno lenyewe linavyosema au jina lenyewe linavyoitwa Samia Kings. Lengo sio tu mziki, lengo kuu pia ni kusema yale mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita ambayo inaendeshwa na Samia. Kwa hiyo unaweza ukaja haraka haraka ukamwona AY, ukamwona Chege, ukajua machizi ni mziki tu. Sio mziki. Sisi sometimes tukiwa mikoani tunatoka tunaenda kuangalia, tunakagua miradi, tunatembea na wakuu wa wilaya wanatuelekeza, tunatembea na wakurugenzi wanatuelekeza, mradi huu umetengenezwa hivi, mradi huu thamani yake ni hii. Kwa hiyo unaposikia Samia Kings kwenye kichwa chako usifikirie moja kwa moja tu ni mziki. Fikiria hawa watu ni kama mabalozi ambao wanatembea kutangaza au kukagua miradi ambayo inasimamiwa na serikali ya Samia.
Tukimalizia, kama mabalozi mmepata nafasi ya kushiriki sehemu ya ziara za Daktari Samia Suluhu Hassan akikagua miradi na mambo mengine. Mmebaini nini kwenye kile ambacho amekitekeleza Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye madaraka yake?
Ufuatiliaji. Yani sometimes inaweza kapewa kazi au miradi mkuu wa wilaya au mtu yoyote ule akajua labda haitofuatiliwa. Kiukweli serikali ya awamu ya sita inafuatilia kila aina ya mradi. Hicho ndio ambacho tumekiona, kwa sababu tunapofika sisi eneo la tukio tunaambiwa jana alikuja fulani ambaye anatokea kwenye serikali ya Mama Samia. Kwa hiyo ambacho nakiona ni ufuatiliaji wa hivi vitu. Yeah, man.
Mna ratiba ndefu, nasikia mnasafiri. Tunawatakia safari njema.
Bwana, kweli bwana, naenda Dodoma kwenye sherehe za Mwenge wa Uhuru. Ndio maana naendelea kusisitiza tena, Mama Samia anazidi kututengenezea mazingira mazuri wanamuziki. Zamani ilikuwa haiwezekani kuimba Dar es Salaam saa 12 and then ukaimbe Dodoma saa 4 saa 5. Labda kama utakutana na ndege ambazo ni gharama sana. So tuna SGR sasa hivi naelekea.